Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo huyu mrembo wenu Martha Wangari amesema leo tufike hapa Kongasis. Niko na maneno machache ambayo ningependa kusema. Kwanza ni hii barabara yenu. Mulituuliza ya kwamba tujenge hii barabara kwa sababu nyinyi ni wakulima, nyinyi ni wafanyibiashara na mnataka barabara ndio iwasaidie mazao yenu ifike sokoni, muendeshe kilimo, muzalishe uchumi, ndio sehemu hii inuke. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa. Hii barabara yenu sasa, naambiwa ya kwamba ati nyinyi mmesema ati tumewapatia barabara kinyasa. Ati sasa tubadilishe kinyasa iwe longi, eh? Mnasema sasa hii barabara iende mpaka Elementaita, si ndio? Ndio ikae smart. Hiyo ingine ni kinyasa. Nimekubali. Sasa Waziri Davis Chirchir yuko hapa. Sasa in the next one month tangaza kandarasi ya kuendesha hii barabara kutoka hapa mpaka Elementaita. Na hii ingine nimemwambia huyu contractor ambaye yuko hapa, hii barabara sasa tunataka itembee kwa kasi mpaka ifike kule Kiptangwanyi na iende mpaka Tangi Tano mpaka ifike Canaan, si ndio? Na nimemwambia kabla ya next year mimi nataka hii barabara iwe imekamilika, si ndio? Ndio hawa watu wafanye biashara, waendeshe mambo yao, wazalishe uchumi, watusaidie kilimo, tufukuze njaa, ndio Kenya iweze kuinuka. Tumekubaliana jameni? So hii barabara tutengeneze. Vile vile mimi naenda leo kuanzisha tena barabara kutoka Kongoni kuja Kasarani, alafu tutaunganisha mpaka iende ishikane Tangi Tano kupitia upande ile mwingine. Nyinyi mnanielewa? Na barabara zingine nyingi. Mimi nilikuwa juzi kule Kuresoi, nilikuwa juzi pia kule Molo, na tumekubaliana barabara za Nakuru kilomita 230 mpya ya lami tunatengeneza hii na Nakuru County. Tuko pamoja? Mimi niliwaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Najua uchumi ilikuwa imekwama, madeni ilikuwa imerundikana, tulikuwa na matatizo mengi. So kwa miaka mitatu nimenyorosha uchumi, sasa pesa imepatikana, tutajenga hizi barabara zenu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? So hiyo barabara mimi nimesema kilomita 230 ya Nakuru tuko naye kwa budget 2.7 billion this year, na tunataka tuhakikishe kwamba tunafungua Nakuru kwa mabarabara vile tunafanya katika sehemu zingine za Kenya. Pia mimi nataka niwaambie nyinyi mkiwa watu wa Gilgil, mnajua saa zingine hii barabara kubwa ya kwenda Nairobi inaleta msongamano mkubwa sana, si ndivyo? Mpaka watu wanalala hapa Naivasha, wengine wanalala barabarani. Sasa mimi niliwaeleza hiyo barabara ni leni mbili, lakini hiyo leni mbili haitoshi. Sasa tutatengeneza iwe leni sita. Ala, ile leni sita barabara mnaonanga Ulaya, sasa itakuwa hapa Gilgil, hapa kwenu. Ama mnatakaje? Kwani mnafikiri ile ya Ulaya haikutengenezwa na binadamu? Si ilitengenezwa na binadamu? Kama wale watu wa Ulaya walitengeneza, nani alisema sisi Kenya hatuwezi? Si tutatengeneza? Na tunaanza next month, hii mwezi wa 11, mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara kutoka kule Rironi mpaka Mau Summit. Alafu nimesema ikifika Mau Summit tunataka branch ingine iende Kericho, iende Kisumu, ingine iende branch ya Eldoret, iende mpaka Malaba kule Western Kenya. Ndio tufungue nchi yetu, usafiri ikuwe rahisi, tufanye biashara, tuinue uchumi, tufukuze umaskini, Kenya iinuke. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Kongasis? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Vile vile leo asubuhi Nimekuwa na waziri wa mambo ya kawi ama stima. Tunajua sehemu hii yenu kuna watu wengi hawajapata stima, si ni kweli? Na tumetoa pesa ya serikali 2.6 billion for now, manyumba 22,000 tuunganishe stima. Na mimi nataka huyu mrembo wenu Martha apangane na waziri wangu ndio tujue sehemu gani bado iko giza, tupeleke stima, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama namna gani? Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda kukaa hapo kwa giza. Si tuweke mataa, tuweke mwangaza, ndio shetani hawaje kusumbua sisi. Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Jambo la nne ambaye nimekuja hapa leo, mimi najua hapa Nakuru juzi tumeanza kupatiana title deeds ya mashamba. Leo mimi naenda kupatiana title deeds ya watu wa Kiptangwanyi. Mimi najua nyinyi watu wa Oljorai mnangojea title deeds zenu. Ni kweli ama si kweli? Mnanielewa? Mimi najua tumekuwa na shida kidogo hapo ya watu wa Limuru, watu wa sehemu hiyo namna hiyo namna hiyo, lakini sasa tumekubaliana wale watu tutawatafutia pesa, alafu nyinyi tuwapatie mashamba ambayo mko nayo, na tumepangana na nyinyi, tunataka wananchi waishi hapa kwa amani. Tumekubaliana jameni? Lakini hata nyinyi mjipange vizuri. Saa zingine mnanisukuma sana, mnaenda mnagawa shamba ya watu, mnaenda mnafanya, mnaniletea tabu mingi. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi pia tuwe na taratibu ndio tuweze kupangana, kwa sababu sehemu hii yenu ni sehemu iko na rotuba. Tunataka muzalishe chakula ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mnajua tumepunguza gharama ya mbolea kwa sababu njia ya kuondoa njaa Kenya ni kusaidia mkulima azalishe chakula, si ni kweli? Na nyinyi ni wakulima wa bidii. Mimi nataka niwahakikishie tutashirikiana na nyinyi, tutasaidiana na nyinyi, tuendelee mbele pamoja, si ndio jameni? Si namna hiyo? Kwa hivyo watu wa Oljorai, mungoje kidogo tu, nitarudi hapa na title deed zenu. Tumekubaliana? Haya, mimi ninajua ya kwamba tunajenga soko huko Kiptangwanyi, na nyinyi tena mnasema mnataka soko hapa kwenu. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, si ndio? Yaani soko ile tunatengeneza Nakuru ni soko 25. Tumetumia pesa shilingi bilioni 3 ya serikali. Mimi nataka niwaulize swali. Ile serikali ingine ilijenga soko ngapi hapa Nakuru? Iko soko wamejenga? Sasa mbona mnanisukuma sana? Ama niongeze hii yenu ikuwe 26? Ay, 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 ay. Sasa mara barabara ni kinyasa, mara sijui soko imefanya namna gani. So nijenge soko, nijenge soko, nijenge soko, basi nitajenga soko. Sawa sawa. Lakini mi naona ni kama huyu Martha Wangari ndiye amewachochea hii maneno ya soko, eh? Lakini hata na hivyo tutajenga soko hapa. Muko na mahali ya kujenga soko? Iko wapi? Hapa nyuma. Na nyinyi mnajua geography hapa sana. Hapa nyuma iko mahali ya soko. Haya, hiyo soko mnipatie wiki 2 nitatangaza kandarasi ya kujenga soko hiyo yenu. Ay, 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 ay. Hey, na muko na network, mi naona network yenu iko juu sana. Muko juu sana. Sawa sawa. Ndio mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Mimi vile vile nataka niwaeleze watu wa hapa Kongasis, watu wa Gilgil. Tunataka pia watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tumeajiri walimu 100,000 kufikia Januari. Tunajenga madarasa 23,000. Tunajenga ile mahabara ama laboratories 1,600 kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma.
Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kongasis, watu wa Gilgil, ni makosa makubwa kama tutakuwa na watoto ambao hawapati nafasi ya kwenda shuleni. Mimi nataka kila mzazi ujue ya kwamba tunatumia pesa nyingi ya serikali na elimu ni muhimu kwa sababu inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata nini? Elimu. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo tushirikiane namna hiyo. Ya mwisho, mimi nataka kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Kila mmoja, sikizeni. Zamani mtu anaenda anakuwa mgonjwa, bili inakuja pesa nyingi, anauza mifugo, anauza shamba, anaingia kwa umaskini. Na mimi nataka niwaeleze pale nyuma, mambo ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na wako na uwezo, lakini tumebadilisha tukasema afya ni haki ya kila Mkenya, hata kama hana kazi, hata kama hana uwezo, kila Mkenya tumshughulikie. Mimi nataka niwaulize kila mmoja wetu ajiandikishe kwa SHA. Hapa Nakuru watu 960,000 wamejiandikisha kwa SHA. Bado kuna watu milioni 1 wanangoja sijui nini. Watu wa Nakuru hapa, nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama mnaniangalia tu kwa macho? Mmejiandikisha? Hebu nione wala wanasema wamejiandikisha. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Mmejiandikisha? Sasa mwambie huyo mtu hajajiandikisha hapo anangoja nani? Yesu anaweza kurudi hivi karibuni, wewe kabla hujajiandikisha kwa SHA, alafu utabaki nyuma. Ama namna gani? Tutashirikiana namna hiyo ndio tuweze kushughulikia matibabu ya Wakenya wote. Hapa Nakuru County peke yake, in the last one year tumetumana shilingi bilioni 3 kwa wale watu ambao wameenda hospitali hapa Nakuru County. We have used 3 billion shillings in Nakuru County to pay for those who have gone to hospital in Nakuru County. Na tunataka tuendelee namna hiyo mpaka tufikie kila mwananchi. Kwa hivyo asante sana. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Unajua saa hizi maneno ile iko hapa ni ile kazi mlitupatia. Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor? Si mnachagua rais? Na si kila mtu ako na kazi? Ama? Na nyinyi si ndio walimu? Si mtihani iko 2027? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kama mtu hakuna kazi amefanya ni kumangamanga kwa barabara na maneno ya upuzi. Oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Si hawa watu tutawanyorosha mapema na asubuhi? Ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Kongasis? Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, bado niko na shughuli mingi. Hii barabara nilisema lazima nifike hapa kwa sababu nilisikia sauti yenu kwa mbali. Nikasikia kuna watu wameita barabara Kinyasa mahali fulani, nikasema lazima nikuje. Nikasema lazima nikuje. Pia huyu mrembo wenu ameniambia kuna shule inaitwa Kongasis hapa. Si ndio? Oljorai. Oljorai. Si ndio? Ameniambia inahitajika bus pale. Kwa hivyo wewe mrembo, Mheshimiwa Wangari, nitakupatia shilingi milioni 5, uongeze hiyo ingine, ununue bus upeleke kwa shule. Si ndio? Na hiyo bus pia itawasaidia hapa. Iko maneno ya hospitali. Hii maneno ya hospitali, mnasema hospitali tuweke dawa. Dawa ndio shida. Dawa ndio shida ya hospitali. Bas, mimi na huyu Susan tutapangana maneno ya dawa ya hospitali. Mimi nimemwambia Susan tunataka tu ikifika Disemba, Januari hapa iwe na dawa usiku na mchana, Monday mpaka Monday ingio ingine. Tumekubaliana? Wacha nichukue nafasi hii nimuulize naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Leo mdosi ametembea, mdosi amefika Kongasis, ameleta barabara, amekuja kuongezea stima, amesema anatafuta title deed zetu, amesema atatujengea soko ya hapa.
Hata kama ile ingine inaendelea, ajenge ingine hapa. Rais amefanya vizuri. Yeye ni fire si fire, ni noma si noma, aendelee asiendelee? Rais amesema anapanua barabara ya kutoka Limuru kwenda Naivasha mpaka Nakuru mpaka